Sasa kisa kimetokea kwenye wenyewe kwa wenyewe huko, na maaskari hao wametibua mambo
Baada ya maasi.
Ndo kutibua mambo kutaka kumpindua Nyerere, eh?
Naam.
Lakini ikashindikana na wakasaidiana wenyewe kwa wenyewe, yule nani Bado haijafika 64, 63 Nyerere kafichwa na nani hii huyu nani huyu alikuwa msaidizi wake
Mwaka 64 hiyo. Kambona.
Kambona, eh? Kamficha, unaona, Kambona katafutwa na nini, hawa jamaa wamechaga na kutaka kupindua, lakini huku Kambona na nani hii anafanya mashauri na Nyerere. Nyerere kapiga simu Ulaya kwa Waingereza, Waingereza wameleta tu ndege na maskari kuja kubadilisha ile hali, kabadilishwa ile hali, askari wale wanani hii nao wakabadilika, haikuwezekana kupindua, wakarudi nani hii, na wale wamekamatwa na wengine walikimbia, kina Lifesi Chipaka sijui kina nani kina nani, watajijua wenyewe wenye shughuli za nani hii. Sasa ndo ikaja ikafikia kwamba na sisi tusiokuwa na tusiohusika pamoja na kina Baba Popo ndio tulikuwa na njama moja, ndio kukusanywa, lakini ilikuwa njama ina hali ya kutizamia kwamba kukorofisha Uislamu, kwa sababu tulianza kukamatwa Waislamu watupu, hamna hata mtu mmoja, mpaka na walimu wetu kina marehemu Jumanne Biasi na nani, Waislamu watupu, mpaka serikali ya nje tena hizi ya Kiingereza na nini kuona kwamba mbona wanakamatwa mambo ya mapinduzi, lakini wanakamatwa Waislamu tu, wengine hawakamatwi, ndio kuchukuliwa sasa na watu wengine. Lakini tayari sasa sie na kina Baba Popo kina nani wote tuko ndani.
Mlikuwa ngapi kule ndani?
Kwa Tabora.
Eh.
Kwa Tabora tulikuwa mashuhuri saba tu. Tulikuwa watu kama saba tu.
Unitajie.
Mimi, Bilali Rehani Waikela,
Mzee Popo.
Baba Rashid Popo, Rashid Salum Popo, nani
Sheikh Biasi.
Jumanne Biasi, na huyo mwingine nani, Jumanne Biasi, mwingine nani, Saidi.
Saidi nani?
Saidi Ludete.
Saidi Ludete, watu watano hawa.
Watano, na mwingine bado, na mwingine yupo, tukawa kama saba hivi. Ndio sasa baadaye kuja kukusanywa na wengine hata waso hata na hali kabisa, wakaja wakaletwa kama kutoka Kasulu wakaletwa, basi tukawa tumetiwa na wafungwa wa siasa, tumefungwa, hatujui tulichokikosea.
Wafungwa wa siasa nyinyi.
Unaona, sasa ndo baadhi.
Kasanga Tumbo alikimbia.
Kasanga Tumbo hakuwepo kwenye hiyo shauri, lakini alikuweko kijana mmoja, jina tu nimelisahau, ndio alikuwa badala ya Kasanga Tumbo, kwa sababu na yeye ni katibu
Wa Trau.
wa Trau, eh. Unaona? Lakini kijana yule na Baba Popo kwenye hiyo shughuli walikuwa watu mashuhuri sana. Hawakutibuka tibuka na mambo, wanaulizwa maswali, tukiitwa kuulizwa maswali wanajibu vitu vya sawasawa kabisa ambavyo haviwahusu. Unaona, hii ndio hali tuliyokuwa nayo.
Unaokumbuka mgomo ule wa 1960 ule wa Trau? Unakumbuka ule mgomo?
Nakumbuka Trau.
Hebu naifia kidogo.
Mgomo wa Trau ulianzwa Kidogo na wakina Juma nani hii, Juma nani hii, Juma Mrisho na wenzie kama watatu, nimesahau majina unaona, lakini na Rashid Salum Popo naye alikuwa kwenye
Mm. Yes, ndiye alikuwa rais wa TRAU ya.
Watrao, yeye ndo bwana mkubwa na nani huyu kijana huyu aliyekuwa chini ya Tumbo ndio alikuwa sekretari, mtu wa maana sana kwenye mambo yake ya kutetea chama chake.
Mm.
Basi tumewekwa ndani, hatujali, hawatujali wa chochote, ndo tukatibua na sisi mgomo wetu ndani ya jela, tukasusa kula, tuelezwe makosa yetu.
Ndani ya jela.
Tumekaa karibu wiki nzima hatujala, vyakula vinakuja vinatupwa ndani ya
Hamjana. Mzee Muntadi anasemaje? Alikuwa bwana jela pale.
Muntale. Sijaona mtu mzuri kama yeye, anatujaribu kutunanihi kutushawishi ili tuuondoe mgomo, lakini baadhi yetu katika hao watu wa Turau na yuko yule Rashidi Juma nani ni marehemu sasa, naye alikuwa katika kundi la Turau, hawakuvumilia mgomo hata siku mbili haikufika. Tukagoma goma hapo, wengine tulifika kama wiki nzima, kila tukishauriwa maji tu tunaramba tu ya kuramba maji
Mm.
watu
Mekonda.
mtu akisimama mmoja unaona watatu.
Subiri kidogo.